Wa kimungu.
The glory of God, it leads to people who are ready to seek His perfection.
Na huu utukufu unakuwa ni alama ya uwepo wake katikati yao.
And this glory becomes a mark of His presence among them.
Kwa Israeli ilikuwa ni kama wingu mchana, wanamwona Mungu yuko pamoja nao.
To Israel, it was like a cloud in the day. They knew God was with them.
Habari mbaya ni kwamba mwanadamu ni mdogo sana kama hana Mungu.
The bad news is, a man is so small if he does not have God.
Mwanadamu ni dhaifu sana kama hana uwepo wa Mungu.
A man is so weak without the presence of God.
Hawajanisikia kitu nasema, mwanadamu asiye na Mungu ni dhaifu hata kama ni bilionea.
A man without God is very weak, even if a billionaire.
Kama hana uwepo wa Mungu ni mdogo sana.
He does not have the presence of God. He's a very small person.
They are so weak, dhaifu.
Very weak.
Unapotafuta ukamilifu wa Mungu,
When you seek the perfection of God,
maana yake unatafuta Mungu kutembea na wewe.
that means you seek God to walk with you.
Mungu hawezi kutembea na wewe watu wakakudharau.
God cannot walk with you when people despise you.
Mungu hawezi kutembea na wewe watu wakakutema mate, haiwezekani.
God cannot walk with you when people spat against you.
Nilisoma maandiko hapa nikakwambia, Biblia inasema mitume wakaenda wakalieneza habari njema za ufalme wa Mungu.
I read a scripture and told you. I said apostles went and spread the good news of the kingdom of God.
Na maandiko yanasema naye Bwana akawa pamoja nao, akafanya ishara, ajabu na miujiza.
The Bible said, and the Lord was with them, confirming them with the signs, wonders, and miracles.
Hizi sio karama, siongelei karama hapa, naongelea utukufu wa Mungu katikati ya wanadamu.
The issue is not the price. I'm talking about the presence of God among the
Watu wengi uwepo wa Mungu unakuja na kuondoka kwa sababu gani? Hamjafika kiwango cha utukufu wake.
presence of God come on and off because they not reach the glory.
Unakuwa mkame, unarudi tena.
It comes on and off.
Unasema sijui hili jambo nitalimaliza lini,
You say, when am I going to finish this issue?
sijui nitamalizaje hiki kitu.
I don't know how I'm going to finish this issue.
Na kuna wanaongoja Bwana awatie nguvu.
And there are people waiting for God to encourage them.
Nisikilize.
Listen,
Hebu punga namna hii. Nataka niongee kitu kigumu hapa. Mpo tayari kumeza?
I'll say something hard here.
Unangoja Bwana akutie nguvu wakati Bwana anataka ujitie nguvu kwake. That's the difference.
You are waiting for the Lord to encourage you while God wants you to encourage yourself in Him.
Wakati Daudi akiwa yuko chini, maandiko yanasema jambo la kwanza, anasema Daudi akajitia nguvu kwa Bwana.
When David was down, David encouraged himself to the Lord.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kuna namna ambavyo mwanadamu anatakiwa ajue namna ya kujitia nguvu kwa Bwana.
There is a way that a man should understand how to encourage yourself in the Lord.
Je, unaona umefika mwisho?
You say you come to the end.
Je, unaona umechoka?
Do you feel you are tired?
Je, unatamani uongezewe nguvu?
Do you desire your power to increase?
No, no, no. There is a principle, na hii ni kanuni inasema ujitie nguvu kwa Bwana.
The principle is to encourage yourself in the Lord.
Amka, amka, jivike mavazi yako e Sayuni.
Arise, put on your garments, O Jerusalem.
Jivike mavazi yako mazuri e Yerusalemu. Kama kipawa chako kilikuwa kimekufa, unanyanyuka unaanza kufanya sawa sawa na Mungu alivyokuelekeza ufanye.
If your talent was going down, you wake up and begin to do according to the will of God.
Sasa ukibaki chini, Mungu niko hapa, niongezee nguvu ndo ninyanyuke. Anasema sikiliza mwanangu, hapo hapahitaji mimi kukuongezea nguvu, hapo panahitaji uinuke, ujivike nguvu zako, uende sawa sawa na nilivyotaka utembee.
When you say, God, I'm here, come and encourage me. He says, no, there you're supposed to encourage yourself in the Lord. Stand up and move.
Utukufu wa Mungu unatembea na watu ambao wamekubali,
The glory of God is with those who have agreed, who have decided to seek the perfection of God.
wameamua kutafuta ukamilifu wa Mungu. Anajifunua katikati yao.
He manifests himself among them.
Akijifunua katikati yao anawaonyesha kesho yao.
If God manifests himself in them, he shows their tomorrow. He shows them their future.
Future ya ndoa yako imefichwa kwenye utukufu wa Mungu.
The future of your marriage is hidden in the glory of God.
Hatima ya ndoa yako imefichwa kwenye utukufu wa Mungu.
The destiny of your marriage is hidden in the glory of God.
Ndio maana Yesu akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
This Jesus says, seek ye first the kingdom of God is righteousness.
Anaposema ufalme, maana yake anazungumzia utukufu wa Mungu.
When he says kingdom, he means glory.
Ufalme ni utukufu.
The king, that's glory.
Always kings understand the language of glory.
Wafalme tu wanaelewa lugha ya utukufu.
Hajanisikia kitu nasema. Wafalme wanaelewa lugha ya utukufu.
Kings understand the language of glory.
Hakuna ufalme usiojua utukufu ni nini.
No kingdom that does not understand what glory is.
Yesu alipokuwa anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu
That's what the Bible says, seek ye first the kingdom and his righteousness, and all others shall be added.
na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Manake ndani ya utukufu wa Mungu kuna ziada ya afya unayoitaka.
That means in the glory of God, there is extra health that you need.
Ndani ya utukufu wa Mungu kuna ziada ya maisha unayoyataka.
In the glory of God, there's extra of life that you need.
Ufalme wake na haki yake.
His kingdom and his righteousness.
Ufalme ni utukufu.
The kingdom is glory.
Ndio maana ukiona sasa mtukufu mfalme,
That's why when you see people bowing, they are the king.
jumba la kifalme limejaa utukufu.
The house of the king, the palace is full of glory.
So Mungu anaposema uite ufalme wake uje, maanake utafute utukufu wake.
When he say let his kingdom come, it means seek his glory.
Your future is bright if you have the glory of God.
Maisha yako ya baadaye ni angavu kabisa kama una utukufu wa Mungu.
Your destiny is very easy
Hatima yako. Hatima yako ni rahisi kabisa
if you have the glory of God.
kama una utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu ukikaa kwenye maisha yako, hayo unayoyatafuta, hayo unayoyataka, hayo unayoyahitaji, hata kwenye hiyo familia ambayo unaona haiwezi kupona, Mungu akishusha utukufu wake wanapona wenyewe.
The glory of God, when it is in your life, the things you are looking for, the things you desire, the things that you want, Even in that family, if God sent down his glory, people will be healed.
Tatizo la watu wengi, hawajataka kuutafuta utukufu wa Mungu.
The problem of many people, they don't like to seek the glory of God.
So Mungu anapolisema kanisa liwe kwenye